Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anataraji kuendesha harambee maalum ya kuchangisha fedha za ujenzi wa jengo maalum la kuenzi mchango aliotoa msanii maarufu pale Zanzibar na duniani kwa jumla, marehemu Sitti Binti Saad. Harambee hiyo ambayo imepangwa kufanyika tarehe 24, ambayo itakuwa na maudhui makubwa ya kujenga ofisi maalum ya kuenzi kumbukumbu mbalimbali za historia ya Sitti Binti Saad. Akitoa taarifa hiyo kwa umma mjini Unguja, mwenyekiti wa taasisi ya Sitti Binti Saad Nasra Mohamed Bilal amesema taasisi hiyo imeamua kujenga jengo hilo maalum kwa lengo la kuenzi mchango na kumbukumbu kwa msanii huyo nguli ambaye alikuwa mpambanaji aliyeweza kutumia sanaa yake ya uimbaji katika kutetea haki za wanyonge.
Sitti alisema Unguja ni njema, atakaye aje. Tunalitumia bila kujua kama hili neno hasa alilolisema ni Sitti. Tunabembeleza watoto wetu, lakini hatujui kama ile nyimbo ya kubembelezea ni ya Sitti. Tunaimba nyimbo za hongera, lakini hatujui kama nyimbo zile hasa aliziimba Sitti. Hata zamani kulipokuwa na kombe la harusi, kuna wimbo unasema mmekula mmeshiba, pasaliapo basi, kuimbiwa bwana. Lakini kumbe ile ni nyimbo ya Sitti, imebakia vizazi baada ya vizazi. Ukuti wa mnazi watoto wanacheza, lakini kumbe ni nyimbo ya Sitti na ilikuwa na maana.
Hata hivyo, Bi Nasra amesema kabla ya kufanya harambee hiyo, taasisi imepanga pia kufanya ziara fupi katika eneo lilozikwa Sitti Binti Saad pamoja na kulifanyia usafi na kuweka utambulisho ambao utaweza kuonyesha wazi kumbukumbu ya marehemu Sitti Binti Saad kama ni eneo la kihistoria kwa wananchi.